Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Hatua Ziletazo Ushindi, kipindi kinachorushwa katika chaneli ya Pastor Kazoba TV kupitia mitandao ya kijamii. Nikukaribisha sana mahali popote ulipo siku ya leo tena katika mfululizo wa masomo mbalimbali yanayorushwa katika chaneli hii. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment na kushare video mbalimbali ambazo zitaendelea kurushwa katika chaneli hii. Mimi naitwa Mchungaji Paulo Kazoba, mchungaji wa mtaa wa Chita katika Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Siku ya leo tena karibu sana katika somo makini mno linalosema Tumaini la Ufufuo. Tuombe tunapokwenda kuanza somo la siku ya leo. Baba yetu mwaminifu, asante kwa ajili ya upendo wako na ulinzi wako maishani mwetu. Karibu tena siku ya leo, tubariki na utusaidie mimi pamoja na mpenzi mtazamaji tunapohitaji kujifunza neno lako tuelewe. Tubariki sote katika jina la Yesu, amina. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na siku ya leo somo linasema Tumaini la Ufufuo, na tutakwenda kuangazia mafungu mbalimbali katika maandiko matakatifu kuhusiana na somo hili, na tunatamani sana kuelewa somo hili. Ni kukaribisha sana mahali popote ulipo. Tutaanza na kitabu cha Luka sura ya 20 na lile fungu la 27. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Luka sura ya 20 fungu la 27, somo linasema tumaini la ufufuo. Wako watu mpenzi mtazamaji ambao hawaamini kabisa kuhusu ufufuo, hawaamini kuhusu kiama ya wafu. Katika kitabu cha Luka sura ya 20 fungu la 27, Biblia inasema, kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na amtwae huyu mke ampatie ndugu yake mzao. Mpenzi mtazamaji, hawa ni kundi la watu ambao hawakuamini kuhusu ufufuo. Hawa si wengine, ni Masadukayo. Masadukayo hawakuamini habari ya ufufuo wa wafu, na hata wangesikia mafundisho yaliyokuwa yakihusiana na ufufuo wa wafu, mafundisho haya yalikuwa ni mafundisho yaliyowakwaza, maana hawakuamini kuhusu fundisho hilo. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 fungu la 2, Biblia inasema fungu la kwanza na la pili, hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatoa wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Ni kundi la Masadukayo waliposikia fundisho hili kuhusiana na ufufuo wa wafu, vichwa vyao vikavurugika. Yaani hawakutaka kusikia kabisa kuhusiana na mafundisho ya wafu. Hawakutaka kusikia kuhusiana na kwamba wafu watafufuliwa. Hawakutaka kusikia habari hizo. Na hata Petro pamoja na Yohana walipokuwa wakihubiri, watu hawa hawakutaka kusikia mafundisho hayo. Na unaona Biblia inasema wakawakamata. Lakini baadhi yao watu ambao walitaka kusikia ujumbe wa neno la Mungu waliamini, wakabatizwa, na watu zaidi ya 5,000 wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na Biblia inasema wanaume tu walikuwa kama 5,000 walioamini. Sikiliza mpenzi mtazamaji, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 23 fungu la kwanza hadi fungu la 8, maandiko matakatifu yanasema hivi pia: Paulo akawakazia macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa, wewe umeketi kunihukumu sawa sawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria? Wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo alipotambua ya kwamba sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana, kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wa roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Mpenzi mtazamaji, kumbe kulikuwa na mkanganyiko, kulikuwa na mgawanyiko, kulikuwa na makundi ya watu ambao walikuwa wanaamini ya kwamba wafu watafufuliwa. Lakini pia kulikuwa na kundi la Mafarisayo, maana kundi la Masadukayo hawakuamini kuhusiana na kiama ya wafu, hawakuamini kuhusiana na ufufuo wa wafu, lakini Mafarisayo wao waliamini hayo yote, na Biblia inasema hivyo. Na hata Paulo alipokuwa akihubiri kuhusiana na mafundisho mbalimbali ikiwemo fundisho la ufufuo wa wafu, hawa Masadukayo hawakutaka kabisa mafundisho hayo kuyasikia. Kwa hiyo kulikuwa na makundi mbalimbali ya watu ambao hawakuamini. Kama ilivyo leo, mpenzi mtazamaji, kuna watu katika fundisho linalohusu kifo, katika fundisho linalohusu mauti, katika fundisho linalohusu ufufuo, kuna watu ambao wamegawanyika. Kuna watu ambao wanasema mtu anapokufa anakwenda mahali fulani panaitwa purgatory, hapo anapata mateso fulani, anateswa huyo mtu. Nisikilize, kuna watu wengine wanasema mtu anapokufa kama matendo yake ni mema anaenda moja kwa moja mbinguni, na kuna wengine wanasema mtu anapokufa ikiwa anaweza kuombewa, ikiwa ataombewa, basi matendo yake yanaweza kubadilika na kuwa mema na anaweza kupokelewa mbinguni. Na kuna wengine wanasema mtu akifa anaweza kuwa hai tena, maana kuna mtu aliwahi kusema ya kwamba aliwahi kutokewa na babu yake aliyekufa miaka kama 15 iliyopita. Kwa hiyo wanaamini hivyo ya kwamba mtu aliyekufa anaweza kuwa hai tena, na ndiyo maana wengine kwa sababu ya imani hizo wanapokuwa kwenye misiba, wakati mtu anapokuwa amekufa, unashangaa mtu anakwenda kwenye maiti anasema, fulani nyanyuka hata kwa dakika moja tu, fulani nyanyuka, najua unanisikia. Wengine wanakwenda makaburini wanasema, najua unanisikia, kuna matatizo kadha wa kadha yanayoendelea katika familia, yanayoendelea katika kati ya ndugu zetu, kuna shida zinazotokea. Watu wanakwenda kwenye makaburi na kuzungumza na wafu, na kuzungumza na maiti, na kuzungumza na watu waliokufa. Wanakwenda hapo, na wengine wanakwenda wanaweka matambiko, wanakwenda wanaweka kafara hapo kwenye makaburi, kwa kiamini kwamba wanasikiwa. Wanazungumza na maiti, wanazungumza na watu waliokufa, wakiamini kwamba wanawasikia. Sasa kuna mgawanyiko huo, kuna watu ambao wamegawanyika sana katika fundisho hilo. Na wengine leo ikitokea mtu amekufa wanasema rest in peace. Yani maana yake ni kwamba pumzika kwa amani. Maana yake ni kwamba wanaamini mtu amekwenda mbinguni. Na wengine wanasema, wengine nafika hatua wanasema ya kwamba tulikupenda zaidi, lakini Mungu amekupenda zaidi. Sisi tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Maana yake ni kwamba huenda Mungu anapowapenda watu sana anawaua. Nisikilize vizuri, leo tunahitaji Biblia ichambue, leo tunahitaji Biblia iseme ya kwamba ukweli ni upi. Penzi mtazamaji, Sikiliza vizuri, kuna makundi ya watu mbalimbali ambao wamechanganya. Somo hili limechanganya wengi. Somo la leo, kumbuka mpenzi mtazamaji, linasema tumaini la ufufuo. Tunahitaji tuone ukweli kuhusu ufufuo wa wafu. Je, mtu anapokufa anakwenda wapi? Je, mtu anapokufa, je, kifo ndio mwisho? Baada ya kifo kuna nini? Tunahitaji Biblia iseme katika asubuhi ya leo. Mpenzi mtazamaji, ambatana pamoja nami katika somo hili ili tuweze kubarikiwa pamoja. Sasa naomba tuanze kuangalia jambo moja baada ya jingine, neno moja baada ya jingine, tuanze kusawazisha. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba mtu anapokufa anaweza kuwa hai tena. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 fungu la 14, mpenzi mtazamaji, maandiko matakatifu yanasemaje? 14:14 Ayubu, Biblia inasema mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Sikiliza vizuri, Biblia inasema mtu anapokufa, je, anaweza kuwa hai tena? Biblia inasema ningengoja hata siku ya kufunguliwa kwangu inifikirie. Hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Yaani kumbe maana yake ni kwamba watu wanapokufa wanangojea makaburini, wanakuwemo makaburini, wanangoja makaburini. Wanangoja nini? Tutaona baadaye, lakini wanakuwemo makaburini. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hawaendi mahali popote, wanakuwemo kaburini. Ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Sasa mpenzi mtazamaji, kuna watu wengine ambao wanasema ya kwamba mtu anaweza kuwa hai tena anapokufa, na wengine wanazungumza na watu waliokufa. Sasa tuiulize Biblia pia. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 fungu la 21, Biblia inasema wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui, kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Sikiliza mpenzi mtazamaji, yaani waliokufa hawana habari za mambo yanayoendelea duniani. Na kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5, maandiko matakatifu yanasema hivi pia, 9:5 Mhubiri, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Haleluya. Sikiliza mpenzi mtazamaji, yaani waliokufa hawajui neno lolote. Yaani hata ungezungumza naye ni kama unafanya vituko tu hapo, maana waliokufa hawajui chochote. Hata wale wanaokwenda makaburini kuzungumza na waliokufa ni kana kwamba wanapoteza muda, na wanaokwenda hapo ni kana kwamba tu, yaani ni kama akili zinakuwa zimefyatuka. Maana unawezaje kuzungumza na aliyekufa? Biblia inasema waliokufa, walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini waliokufa hawajui neno lolote. Twende msomaji, mpenzi mtazamaji, hawajui neno lolote wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Yaani hata zile kumbukumbu ya kwamba nilikuwa na mke, ya kwamba nilikuwa na mme, ya kwamba nilikuwa na watoto, ya kwamba niliishi hivi na vile, hawana tena. Kumbukumbu limepotea, kumbukumbu limesahauliwa. Waliokufa hawajui neno lolote. Mpenzi mtazamaji, waliokufa hawajui neno lolote. Nasikiliza vizuri nikwambie, kuna watu pia wanasema ya kwamba eti watu wakiombewa, watu wakifanywa maombi, kama alikuwa mbaya, kama alikuwa na tabia mbaya, alikuwa na tabia zisizofaa, akiombewa anaweza kupokelewa mbinguni. Na mahali fulani, mpenzi mtazamaji, kuna mtu alimfuata mchungaji akamwambia, mchungaji, naomba muombee kaka yangu apokelewe huko mbinguni.
Alipokataa mchungaji, yule mama alihuzunika sana, maana aliamini kwamba mchungaji atakapomwombea kaka yake atapokelewa mbinguni. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 13. Sikiliza, tuiulize Biblia. Je, kama mtu matendo yake yalikuwa mabaya na akaombewa, je, anaweza kupokelewa mbinguni? Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 13, Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika. Sikiliza mpenzi mtazamaji, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Sikiliza vizuri mpenzi mtazamaji, hebu chukua tu ile sentensi ya mwisho. Maana yake nini? Matendo ya mtu yanafuatana naye. Yaani usije ukafikiria kwamba kama historia yako umeifunga ukiwa mwovu, usije ukafikiria kwamba kuna maombi yoyote yatakayoombwa yakabadilisha matendo hayo, kama umekufa katika historia hiyo. Lakini kama umekufa katika matendo yaliyo mema, umekufa katika Bwana, hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna padri, hakuna nani atakayeweza kuomba ili matendo yako yabadilike kutoka kuwa mwema na kwenda kuwa mbaya. Hakuna. Biblia inasema matendo yao yafuatana nao. Na niombe tu kwamba wachungaji pamoja na viongozi wa dini tusije tukawa tunafundisha mafundisho yaliyo nje na Biblia na kuwaaminisha watu mambo kama hayo, na watu unakuta wanakuja kwa wachungaji kwamba muombee aende mbinguni. Viongozi wa dini, niombe turudi kwenye maandiko matakatifu. Mpenzi mtazamaji, sasa kuna watu wengi